Habari za wakati huu, bila shaka mboni za macho yako zimeshuhudia mengi, na sasa ni wasaa wa kukata kiu ya ngoma za masikio yako kupitia dawati la habari kuu la Daily News Digital maridhawa kukuletea habari zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi ulimwenguni, hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia huko bungeni Dodoma katika makao makuu ya nchi, umri wa kuolewa bado kitendawili, wabunge wakuna vichwa kupata mwafaka wa sheria hiyo.
Kwa sababu mahakama ilitoa hukumu na ikatoa muda ambao inabidi serikali iweze kuleta muswada wa marekebisho ya sheria hiyo ndani ya bunge hili, na huo muda kimsingi umeshapita. Mimi nataka waziri atoe kauli yake, ni lini wataleta muswada huo ndani ya bunge hili?
Wakati Tanganyika na Zanzibar zikiadhimisha miaka 59 ya Muungano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atoa msamaha kwa wafungwa 376. Kwingineko katika uga wa kimataifa, jeshi la Sudani lasema rais wa zamani aliyepinduliwa Omar Hassan al-Bashir yuko hospitali ya kijeshi. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa Baraza la Michezo la Afrika kanda ya 4 ngazi ya mawaziri, huku sehemu ya ajenda ya mkutano huo ni kutunga sera na mipango ya uendelezwaji wa sekta ya michezo katika kanda hiyo.
Tumepewa heshima sisi kama nchi kutokana na namna ambavyo tumejitoa na tunashiriki na tunajitahidi katika kuendeleza diplomasia ya michezo.
Kwa habari nyingine zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.